Kama umekuwa ukifuatilia lifestyle pamoja na muziki wa mrembo kutokea State aitwaye Lady Gaga, nafahamu tuko nafahamu kabisa vituko ambavyo amekuwa navyo kwenye maisha yake maarufu. Upande wa mavazi, kwa kuvaa mavazi ambayo huwa ni ya ajabu sana, licha kwamba ni mwanamitindo, na huku ni sehemu ambapo amekuwa akichukua pointi zote kutokana kwamba ni mwanamitindo wa kipekee sana. Amekuwa akiapia na mavazi ya kipekee sana ambayo huwastaajabisha watu mbalimbali. Amewahi kuappear in public akiwa na mavazi ya mapazia. Amewahi kuappear in public kwenye events mbalimbali akiwa na viatu ambavyo vina soli kwa mbele. Hii ni tofauti na vile ambavyo watu tunafahamu, unakuta kiatu nyuma ndo kina soli, afu kwa viatu vya wadada kwa mbele unakuta kidogo kiko design in a different way, but akaja na upekee huo. Na sio hivyo tu, aliwahi kupanda on stage siku moja miaka ya nyuma sana akiwa amevalia vazi ambalo limekuwa design ya nyama, yani mwili mzima amefunikwa na nyama ya ng'ombe, na nyama hiyo sasa imekuwa design na kuonekana kama vazi. So haya ndo maisha ya Lady Gaga upande wa mavazi. Na ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sasa wenye wafuasi milioni zaidi ya 50, ameposti picha hii ambayo inamuonyesha akiwa amekava jarida la W Mag kutokea State ambayo linajihusisha na masuala ya fashion, culture, beauty, life, masuala ya filamu, na weka nguvu kubwa sana upande wa mitindo huku ambako Lady Gaga pia anahusu. So amehusu hapa kwenye ile jarida la W Mag kutokana na uhusika wake kwenye moja ya filamu ambayo inaitwa The House of Gucci, ambao pia ameweza kuplay role kubwa kama mmoja wa waigizaji ambao wamehusu kwenye hii filamu. Na kitu ambacho kimekuwa ni kivutio zaidi kwa watu ni muonekano wa Lady Gaga kwenye vazi hili ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi sana. Kama nilivyokuambia, haya ndio maisha yake, kuwashangaza watu kwa mavazi mbalimbali, but hili pia limeweza kuhusu hapa na ni kutokana na muonekano ambao ameonekana hapa. Kwanza anaonekana kuwa ni mdogo sana, afu hili ni vazi ambalo watu limewachanganya kwa sababu wanaita ni triangle dress code, yani ni kama kitambaa maalum chekundu ambacho kimemfunika mwili mzima, na ukiangalia unaweza kuhisi kabisa hii hapa ni triangle, na haijajulikana kama kwa ndani amevalia nini kutokana kwamba mwili mzima umefunikwa na hili vazi moja. Na kitu kingine ambacho kimewashangaza watu wengi ni kwamba kwenye hii picha amepiga magoti ama kasimama, tuna the way ambavyo hili vazi limekuwa designed limemfanya kuonekana kuwa mdogo kama hivi. So mashabiki kwenye comments hapa, kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema, wengine wakisema kwamba wamevutiwa na vazi hili, wengine wakisema Lady Gaga upande wa mavazi ni icon kwa watu wengi, na wengine kwenye comments wanatamani yani ondoe ilo vazi ambalo limemzingira kwenye mwili wake kuweza kutambua ni nini ambacho kwa ndani amevalia, ama hili ndilo vazi ambalo limekuwa designed, yani kwamba ndo vazi pekee ambalo amelivalia mwanadada huyo. Sasa tazama picha hii na kisha nataka ushushe comment yako. Unavutiwa na vazi hili ama unalipa asilimia ngapi kwa huu muonekano mpya wa Lady Gaga ambao amekuja nao kupitia vazi hili ambalo amekava kupitia W Mag, jarida ambalo kama nilivyokuambia linajihusisha sana na masuala ya mitindo, filamu, culture, maisha ya watu maarufu na kadhalika. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.